Kama unaweza kusimama tena kwa miguu yako, naomba usimame. Praise team, msiondoke. Utukufu ni wako.
Haleluya, utukufu ni wako. Haleluya, utukufu ni wako. Haleluya, haleluya, utukufu ni wako.
Utukufu ni wako.
Haleluya,
Haleluya, utukufu ni wako.
haleluya,
Haleluya, utukufu ni wako.
utukufu ni wako. Haleluya,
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 haleluya.
utukufu ni wako.
Utukufu ni wako.
Haleluya,
Haleluya, utukufu ni wako.
utukufu ni wako. Haleluya, utukufu ni wako.
Haleluya, utukufu ni wako.
Twakupa utukufu.
Haleluya,
Oh, haleluya, haleluya.
haleluya.
Heshima ni zako.
Heshima ni zako.
Haleluya,
Haleluya, heshima ni zako.
heshima ni zako. Twainama Bwana, tunakupa heshima,
Haleluya, heshima ni zako.
wastahili.
Haleluya,
Haleluya, haleluya,
haleluya.
hizo nguvu ni zako.
Nguvu ni zako.
Haleluya,
Haleluya, na nguvu ni zako.
bari najibu kwa moto, hizo nguvu ni zako.
Haleluya, na nguvu ni zako.
Wafalme watatetemeka mbele zako.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Pigie Bwana makofi mazuri ya heshima na ushindi. Uendelee kusimama nikiwa ninatanguliza salamu za shukrani, kwa sababu mara baada ya salamu hizi tutakuwa na maombi sehemu ya kwanza, alafu nitaendelea na ujumbe wa neno la Mungu. Lakini sasa nianze kwa kumshukuru Mungu sana ambaye amenijalia kibali hiki, neema hii na fursa hii ya kufika usharika wa Temboni kwa ajili ya utume huu ambao Bwana ametupa kwa majira haya. Nimshukuru sana mchungaji kiongozi wa usharika huu pamoja na ofisi yake ya kichungaji, mwinjilisti Parishweka, lakini kamati ya uinjilisti na umisioni inayotunza huduma hizi za uamsho katika sharika zetu na katika mitaa yetu. Mungu awabariki sana. Niombe mwinjilisti upokee shukrani hizi kwa niaba ya mchungaji na kwa niaba ya ofisi ya kichungaji, lakini pia kwa niaba ya kamati nzima ya maandalizi ya semina hii. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na mara baada ya salamu hizo, majina yangu Isaac Omari yameshaandikwa pale, kwa hiyo nisipoteze muda tena kuyarejea rejea. Lakini nikukaribishe kwenye semina hii ya mafundisho ya neno la Mungu itakayoambatana na maombi na maombezi. Ni semina ya mafundisho ya neno la Mungu itakayoambatana na maombi na maombezi. Kwa hiyo unapokuja, huwa unakuja darasani, lakini pia kwenye kambi ya maombi. Usisahau kuja na Biblia yako, daftari lako, notebook, diary, lakini na kalamu ya kuandikia. Neno la Mungu huwa linatunzwa, lisipokusaidia leo litakusaidia kesho. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hilo naomba ulidake vizuri. Kama ulisahau Biblia leo na daftari na kalamu, kesho ukumbuke. Lakini pia unisaidie kuwakaribisha na wengine bila kujali imani zao na dini zao na madhehebu yao. Wewe wakaribishe kwa Yesu. Yesu aliyetufia pale msalabani hakufa kwa ajili yetu tu ambao tuko hapa, alikufa kwa ajili ya wote. Kwa hiyo waalike pia na ndugu, jamaa, marafiki na majirani, na Mungu atakwenda kutukuzwa. Amen. Na mara baada ya salamu hizo, ninaomba uombe maombi haya baada yangu. Sema: Mungu uliye hai, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa rehema na neema ambazo umeziachilia juu ya maisha yangu. Wewe ni Mungu uliyekuwa pamoja nami kutwa nzima ya leo. Umenilinda e Bwana, umenitunza e Bwana, umeniongoza e Bwana, umenizuilia hatari za mchana, gharika za mchana, dhoruba za mchana, mateso ya mchana, ajali na misiba, maombolezo na mauti, na imekupendeza jioni hii kunisogeza hemani pako. Umeniita e Bwana, nami nimeitika, nimesema ndiyo kwako, na ndiyo maana niko mahali hapa. Umeniita e Bwana, nami nimeitika, nimesema ndiyo kwako, na ndiyo maana niko mahali hapa. Umeniita e Bwana, nami nimeitika, nimesema ndiyo kwako, na ndiyo maana niko mahali hapa. E Bwana, sema nami, nihudumie jioni ya leo. E Bwana, sema nami, unigange jioni ya leo. E Bwana, sema nami, uniponye jioni ya leo. E Bwana, sema nami, uniinue jioni ya leo. E Bwana, sema nami, unihuishe jioni ya leo. E Bwana, sema nami, unibariki jioni ya leo. E Bwana, sema nami, unikumbuke jioni ya leo. Nisitoke mahali hapa nyumbani mwako e Bwana kama nilivyokuja. Kutana na haja ya moyo wangu jioni ya leo. Kutana na maswali niliyo nayo katika maisha haya, maswali ambayo yamekosa majibu kwenye maisha ya kwangu. E Bwana, nipate majibu kutoka kwako jioni ya leo. Katika jina la Yesu ninaomba na ninashukuru. Amen. Pigie Bwana makofi mazuri. Haleluya. Sasa nikuombe ukae kwenye uwepo wa Bwana. Nikuombe ukae kwenye uwepo wa Bwana. Haleluya. Tualike pia na wenzetu ambao yumkini wanatufuatilia kwa njia ya mtandao. Karibuni sana nyumbani mwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Tutakuwa na somo zuri au tafakari nzuri ya neno yenye kichwa kinasema nguvu ya kupita kwenye mlango uliofunguliwa mbele yako. Nguvu ya kupita kwenye mlango uliofunguliwa mbele yako. Nikiwa ninaongea na mwenyekiti ambaye bado sijamfahamu kwa sura mpaka sasa, nilimfahamu kwa njia ya mawasiliano tu alivyonipigia akasema, mtumishi, tunatamani pamoja na ujumbe ambao Mungu atakupa, lakini tuwakumbushe pia watu kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Sasa sijafahamu mlipita wapi. Sijafahamu mlipita wapi, lakini mwenyekiti aliniambia tuwakumbushe pia watu kuwa na moyo wa shukrani. Na alinitumia ile Wathesalonike wa kwanza 5:18 akihimiza hizo shukrani. Nikamwambia muwe na amani mtumishi wa Mungu, umo umo ndani ya ujumbe ambao Mungu atakuwa amenipa, pia tutakuwa na nafasi ya kumshukuru Mungu. Kwa hiyo ninaomba ulibebe hilo somo kama linavyokuja kwako. Nguvu ya kupita kwenye mlango uliofunguliwa mbele yako. Nguvu ya kupita kwenye mlango uliofunguliwa mbele yako.
Kabla sijaanza kuleta mistari au maandiko ya neno la Mungu, nikukumbushe tu jambo hili. Milango tunayoizungumza hapa au mlango tunaozungumza hapa ni ile milango inayofunguliwa na Bwana kwenye maisha ya kwetu. Niliweke vizuri hilo. Mlango tunaozungumza hapa au milango tunayoizungumza hapa ni ile milango inayofunguliwa na Bwana kwenye maisha ya kwetu. Sasa hiyo milango ambayo Mungu anaifungua kwetu, milango ya baraka, milango ya kustawi kwetu, milango ya kuchanua kwetu, pindi hiyo milango inapofunguliwa, vita huwa inainuka langoni kuzuia kile ambacho kimekusudiwa na Mungu ukipate kwenye huo mlango. Pindi mlango unapofunguliwa, Mungu amekufungulia mlango wa baraka yako yoyote ile ambayo ulimuomba au amekusudia kukupa kwa uradhi wa mapenzi yake, anakufungulia mlango. Pindi mlango unapofunguliwa mbele yako, Mungu ndiye ameufungua huo mlango ili upokee kile ambacho yeye amekusudia kupitia huo mlango aliofungua mbele yako. Vita huwa inainuka langoni ili kuzuia ile baraka iliyokusudiwa na Mungu wewe uipokee, usiweze kuipokea. Kwa hiyo kwa nini unahitaji nguvu ya kupita kwenye huo mlango uliofunguliwa na Mungu mbele yako? Ni kwa sababu ya hiyo vita. Ni kwa sababu ya hiyo vita inayoinuka langoni wakati mlango unapofunguliwa. Kumbuka hiyo vita haijazuia mlango kufunguka. Mlango umefunguka na macho yako yameuona, huu ni mlango nimefunguliwa. Vita inasimama kwenye huo mlango uliofunguliwa. Shetani hana shida na milango iliyofungwa kwako, lakini ana shida na milango iliyofunguka kwako. Mlango uliofunguka kwako ili uweze kupokea cha Mungu. Ibilisi ana vita pale, adui ana vita pale. Sasa baada ya kuweka hilo neno vizuri hapo, naomba nianze kupa mistari taratibu sasa. Tuanzie pale kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 16 ule mstari wa 9. Wakorinto wa kwanza mlango wa 16. Barua ya kwanza ya Mtume Paulo kwa Wakorinto mlango wa 16. Ninaulenga ule mstari wa 9. Ninaulenga ule mstari wa 9. Naomba twende taratibu ili tuweze kufika kule ambako Mungu anataka tufike kwa juma hili. Anasema hivi: kwa maana nimefunguliwa. Hebu sema nimefunguliwa. Kwa sauti kidogo, nimefunguliwa. Unaweza ukaongeza tena, nimefunguliwa. Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Nimefunguliwa mlango mkubwa, tena ni mlango wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Hawa wanaompinga hawakuonekana kabla ya huo mlango hujafunguliwa. Hawa wampingao wameinuka baada ya mlango kufunguliwa. Huu mlango Paulo mtume anaozungumza hapa kwa Wakorinto haujafunguliwa na baba au na mama, haujafunguliwa na kiongozi wake wa ibada wa kanisa ambalo Paulo alikuwa anasali. Umefunguliwa na Mungu. Huu mlango umefunguliwa na Mungu.
Lakini pamoja na kwamba ni Mungu ndiye aliyeufungua huo mlango, vita imeinuka kwenye huo mlango kupinga. Sasa wanachokipinga, wanapinga nini? Wanapinga mlango kufunguka au wanapinga kitu gani? Wanapinga au wanazuia kile ambacho kimekusudiwa na Bwana ukipokee kupitia huo mlango uliofunguliwa mbele yako, usiweze kukipokea. Kwa tafsiri nyingine, usiwe na nguvu, yani usiweze kutumia huo mlango, usiweze kupita kwenye huo mlango. Yani kuuona unaweza ukauona kama ambavyo hata Paulo mtume aliuona, huu ni mlango uliofunguliwa. Lakini vita inayoinuka kwenye mlango uliofunguliwa ni kukuzuia wewe usiweze kukipokea kile ambacho Mungu amekikusudia kwenye huo mlango uliofunguliwa. Na habari mbaya ni hizi, watu wa Mungu, habari mbaya ni hizi: usipokuwa na nguvu ya kupita kwenye huo mlango ambao Mungu ameufungua mbele yako, hautaweza kupokea kile ambacho Mungu alikikusudia ukipokea kupitia huo mlango, usipokuwa na nguvu. Nazungumza habari ya nguvu. Usipokuwa na nguvu, unaweza kuona milango inafunguka kwenye maisha yako, wala sio mmoja wala sio miwili, zaidi ya mitatu, zaidi ya mitano, hata 10. Hata kuna watu wameketi mahali hapa jioni ya leo, inawezekana na wengine wanatufuatilia kwa njia ya mtandao, kuanzia Januari mpaka Juni hii tuliyomaliza juzi, kuna milango ilifunguka na waliiona, lakini sio yote walioweza kuitumia au walioweza kupita kwenye hiyo milango. Nifuate taratibu. Milango inaweza ikafunguka kwako, ikafunguka kwako na ukapewa ufahamu na ukauona. Umepewa ufahamu, macho yanaona na ufahamu ukaelewa, huu ni mlango Mungu amenifungulia. Kuona mlango uliofunguliwa mbele yako na kupewa ufahamu wa kutambua kwamba huu mlango niliouona Bwana amenipa, Bwana amenifungulia huu mlango niweze kupita, niweze kupokea cha kwangu kwenye huu mlango. Kuona na kuufahamu sio kupokea hiyo baraka. Unaweza ukaishia kuona na kutambua, lakini usipokee kilichokusudiwa kwenye huo mlango. Paulo mtume anasema nimefunguliwa mlango mkubwa, sio mdogo, mkubwa wa kufaa sana, lakini wako wengi wanipingao. Bwana Yesu akizungumza na kanisa lake la Philadelphia, Yohana akiwa kwenye kisiwa cha Patmo, ujumbe wa Yesu kwa kanisa la Philadelphia alisema, nimekupa mlango, nitakupa huo mstari, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. Alafu kuna neno aliliongeza, nitakupa huo mstari usijali, ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa, daka hiyo, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, umelishika neno langu, hukulikana jina langu. Nifuate vizuri. Kristo anapeleka ujumbe kwa kanisa la Philadelphia. Yohana anaonyeshwa huo ufunuo na anapewa huo ujumbe kwenye kisiwa cha Patmo pale, kwa malaika wa kanisa la Philadelphia andika. Sasa huo ni mlango wa 3 wa kitabu cha Ufunuo, mstari ule wa 8. Naomba ufungue pale tuangalie vizuri. Ufungue pale tuangalie vizuri. Ufunuo wa Yohana mlango wa 3 ule mstari wa 8. Ufunuo wa Yohana mlango wa 3 ule mstari wa 8 ndio naolenga. Ufunuo wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 8. Na mtu mmoja aseme amina. Ninahisi uwepo wa Bwana kwenye hii madhabahu. Ninahisi uwepo wa Bwana. Ufunuo wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 8. Mstari wa 8 anasema hivi: Nayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. Hebu sema nimepewa mlango. Sema tena nimepewa mlango. Sema tena nimepewa mlango. Yaani hata kama haujauona bado huo mlango, lakini wewe unavyokiri namna hiyo kuna kitu kinafunguliwa katika ulimwengu wa roho. Rudia kwa mara ya nne, nimepewa mlango uliofunguliwa mbele yangu. Kwa mara ya tano, nimepewa mlango uliofunguliwa mbele yangu. Kwa mara ya sita, nimepewa mlango uliofunguliwa mbele yangu. Kwa namba 7 ya ukamilifu, nimepewa mlango uliofunguliwa mbele yangu. Naomba unifuate vizuri hapa. Mstari wa 8 kitabu cha Ufunuo mlango wa 3, mstari wa 8. Na yajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao, pamuhimu sana hapo, ambao hapana awezaye kuufunga. Kwa nini huu hapana awezaye kuufunga? Kwa kuwa, hilo neno kwa kuwa, kwa sababu huu mlango hapana awezaye kuufunga kwako, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Kitu gani ambacho nataka ukione mtu wa Mungu hapa? Mlango unapofunguliwa mbele yako, lazima uwe na nguvu ya kupita kwenye huo mlango. Usipokuwa na nguvu ya kupita kwenye huo mlango, huo mlango utafungwa na adui. Kufungwa maana yake kutokupokea kile ambacho kilikusudiwa na Mungu ukipokee kwa wakati huo na kwa majira hayo. Ulipouona huo mlango na ulipotambua huo mlango. Yesu anazungumza kwa kanisa la Philadelphia. Anasema nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao, hilo neno ambao lina tafsiri kubwa sana hapa, ambao hapana awezaye kufunga. Maana yake kuna milango mingine unaweza ukapewa, yupo awezaye kufunga. Huu nimekupa mlango Philadelphia, mlango huu niliokupa mbele yako uliofunguliwa, mlango huu hakuna anayeweza kuufunga. Na Yesu anatoa sababu kwa nini mlango huu hayupo anayeweza kuufunga. Kwa sababu wewe unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, tena hukulikana jina langu. Lile neno ambao hapana awezaye kufunga lizingatie sana. Kuna milango unaweza ukafunguliwa na Mungu kabisa, Mungu ameifungua, lakini anayesimama kuzuia baraka ya Mungu kwenye huo mlango anaweza kuwa na nguvu ya kuufunga huo mlango na ukakupita usipokee hiyo baraka iliyokusudiwa na Mungu kwako kwa wakati huo na kwa majira hayo. Hata hapa hivi mlivyoketi, narudia tena kuzungumza hiki kitu. Kuna watu hapa mlifunguliwa milango, wengine hata mwezi huu wa 6 tu wa Juni, acha hiyo miezi mingine iliyopita, huu wa 6 tu kuna milango ilikuja kwako, lakini sio milango yote ulioweza kuitumia, sio milango yote ulioweza kupita. Lakini hiyo milango haikufunguliwa na akili yako, haikufunguliwa na baba au mama, haikufunguliwa na mapepo, ilifunguliwa na Mungu na ilikuwa imebeba cha Mungu. Lakini sio wote walioweza kupita kwenye hiyo milango kwa sababu ya kukosa nguvu ya kupita kwenye hiyo milango. Naweka msingi taratibu leo, unahitaji nguvu ya Mungu ili uweze kupita kwenye mlango uliofunguliwa mbele yako. Ukiikosa hiyo nguvu ya kupita kwenye huo mlango, shetani anaweza kuzuia kile ambacho kimekusudiwa na Mungu kwako, ukipokee usiweze kukipokea.
Tarehe ngapi leo watu wa Mungu? Tarehe 7 ya mwezi wa ngapi? Ya mwezi wa 7, 2025. Wangapi wako hapa kwenye ibada hii jioni ya leo wanasema Isaac Omari, kwa kweli kuna milango niliiona katika miezi 6 iliyopita, lakini sijaona matokeo. Wangapi? Uwe mwaminifu mbele za Bwana. Kuanzia Januari mpaka Juni kuna milango uliiona, kuna milango uliiona lakini hujaona matokeo mpaka hivi ninavyoongea. Inua mkono wako juu kama upo hapa shahidi. Asante. Juu kabisa inua. Kumbe naongea na watu ambao wako hapa. Kuna milango uliiona, milango imefunguka, milango iko wazi, lakini nguvu ya kupokea kile ambacho kimekusudiwa kwenye hiyo milango hukuwa nayo. Hujawahi kuona mtu anamuomba Mungu, Mungu nifungulie mlango wa kazi, nifungulie mlango wa ajira, nifungulie mlango. Na vigezo vyote vya kupata kazi anayoiomba katika hali ya kawaida, nikizungumza qualifications za kawaida za kibinadamu za hapa duniani, anavyo hivyo vigezo anavyo hivyo vigezo. Alafu ghafla mlango aliokuwa anauomba anaona umefunguliwa, anaona umefunguliwa. Alafu ghafla kwenye huo mlango ambao alikuwa anauomba na umefunguliwa, anaona kuna vita ya watu kumnyang'anya huo mlango. Asipokuwa na nguvu ya Mungu kung'ang'ania kwamba huu mlango ni wa kwangu, Mungu amenipa, lazima nipite hapa, huo mlango utapotea kwake. Mungu anaweza kukufungulia mlango wa kujenga nyumba kabisa. Ujenge nyumba, majira yamefika, ujenge nyumba. Unasemeshwa kwa njia ya ndoto, unasemeshwa kwa njia ya maono, unasemeshwa kwa mafunuo, ni wakati wako wa kujenga. Lakini ghafla tu hilo wazo limeshuka kwamba ni wakati huu, na unasikia msukumo ndani, vinatokea vipingamizi vingi vya kukuondoa uondoke kwenye uwepo wa Bwana. Unakuwa busy kwa vitu ambavyo havina maana, ili mradi tu ukae mbali na Mungu, ukose nguvu ya kukusaidia kupita kwenye huo mlango wa kujenga hiyo nyumba ambayo Mungu anataka ujenge kwa majira hayo. Na huo wakati ukipita na hiyo baraka imeondoka, ndio tunasema mlango umefungwa. Kufunguliwa tena kwa wakati mwingine kwa neema ya Mungu. Huwa nawaambiaga watu kwenye maisha haya kuna saa Mungu huwa anakujilia. Haji kwa sababu umemwomba, anakuja kwa sababu alipanga aje kwako. Alipomtokea Ibrahim kwenye mialoni ya Mamre, si kwamba Ibrahim alimuomba Mungu aje, no. Kuna vipindi Mungu huwa anatujilia, anatujilia. Kuna ratiba za kimungu. Nitakufundisha kwenye semina hii. Kuna kalenda ya kimungu kwenye maisha ya kwetu. Kuna kalenda ya kimungu, kuna mtembeo wa kimungu kwenye maisha ya kwetu. Na ndio maana sio vitu vyote unavyoviombea leo utapokea leo. Kuna vingine vimefungwa kwenye majira na wakati. Sio vyote unavyolia utapata leo, au utaamka asubuhi vyote vimefunguliwa leo. No, kuna saa ile ya Mungu. Lakini kwa bahati mbaya sana tuna Wakristo ambao hata saa ya Mungu anapowajilia, saa ya Mungu anapowatembelea, hawanaga taarifa kwamba Mungu amekuja. Hawanaga taarifa. Kwa sababu hata Mungu akija, hata kama hujaomba aje, lakini amekuja kwenye maisha ya kwako, huo ni mlango umepewa, ni mlango umefunguliwa. Umpokee na umsikilize. Yaani hapo waga najitoleaga mfano mwenyewe. Mungu alinipa neema ya kumjua Yesu miaka 30 iliyopita. Kutoka kwenye Uislamu. Miaka 30 iliyopita. Nilipata hii neema. Nilipata hii neema. Na huwa nawaambiaga watu, na rafiki yangu hapa Mzee Mchome, mwinjilisti, waga nazungumzaga mara kwa mara. Mahali alipo nimekuwa nikifika, ananialika. Nasema nyakati hizi na miaka hii kama miaka 5 mfululizo hivi ndio naona hasa kusudi la Mungu la kunitoa msikitini kunileta msalabani. Kusudi. Kwa sababu Mungu haachi nipumzike. Yaani niko busy na madhabahu ndani ya kanisa langu la Kiluteri na nje ya kanisa langu la Kiluteri, kwamba hakuna kupumzika. Kwa hiyo ile sababu iliyomfanya Mungu anitoe msikitini miaka 30 iliyopita ndio naiona leo kwenye maisha ya kwangu.
Sasa ninacholenga kukizungumza hapa kitu gani? Mungu alipokuja kwangu usiku wa tarehe 3 kuamkia tarehe 4 mwezi wa 4 1995, sikuomba aje. Sikuomba aje, sikufunga na kuomba aje. Simjui Yesu, simjui Roho Mtakatifu, simjui Baba, sina ufahamu na Biblia. Aliyeruhusu nizaliwe kutoka kwenye viuno vya Muislamu, aliyeruhusu nizaliwe kutoka kwenye tumbo la Muislamu, aliyeruhusu nitokee kwenye matiti ya Muislamu, ananitembelea tarehe 3 usiku wa kuamkia tarehe 4 mwezi wa 4 1995, bila maombi yangu, sio utakatifu wangu, sio kufunga kwangu, ibada yangu na usafi wangu viliushawishi moyo wake aje. No, hiyo ilikuwa kwenye mipango yake na kalenda yake ambayo imefungwa kwenye majira na wakati. Kuna vitu vimefungwa kwenye majira na wakati. Kuna saa Mungu huwa anakuja kwako bila kuomba kwako, bila kufunga kwako, bila sadaka zako, bila utakatifu wako. Hiyo ni ya kwake kama Mungu huwa anakuja kwako. Shida inakuja kwa sisi sasa kuelewa kwamba huyu ni Mungu amenitembelea, na lengo la kunitembelea majira haya, wakati huu anataka jambo hili lifanyike. Huo ufahamu waga hatuna. Kuna watu mmeketi hapa kuanzia Januari mpaka Juni, Mungu amewatembelea na hamna taarifa. Mungu amewatembelea na hamna habari. Maisha yako vile vile tu yanaenda kama yanavyoenda kawaida, unaona ndo tayari hapo Mungu amekutembelea. Kuna watu mko hapa, Mungu amewatembelea kuanzia Januari mpaka Juni. Kuna vipindi hapa katikati Mungu amewatembelea, Mungu amewajilia, na nyinyi hamna taarifa. Mungu anapokutembelea maana yake kuna milango anaifungua. Kuna milango anaifungua. Sio milango yote uliyoiomba. Kuna mingine we huijui, lakini Mungu ameikusudia kwenye maisha ya kwako. Wewe unaviombea unavyovijua. Kuna usivyovijua Mungu anavyo kwa ajili yako. Kwa hiyo anapokutembelea anafungua na hivyo usivyovijua kwa ajili yako. Haya ninayoyaona leo nilikuwa siyajui. Lakini shida inakuja anapokuja tunaufahamu wa kutambua kwa dalili hizi Bwana amenijilia. Bwana ameijilia ndoa yangu. Bwana amemjilia mtoto wangu. Bwana ameijilia kazi yangu. Bwana ameijilia biashara yangu. Kwa dalili hizi Mungu amekuja, tunafahamu. Sababu akija milango inafunguka. Sio wote wao wanaelewa. Wengi tunafanana na mji wa Yerusalemu. Saa ya kujiliwa kwake hauna taarifa. Yesu akaulilia mji. Akasema, laiti ungalijua Yerusalemu, hivi leo yapasayo amani kwako, lakini sasa yamefichwa. Ungeajua haya leo kwamba mfalme wa amani amekutembelea, mfalme wa amani amekujilia, malango yako wazi uweze kupona Yerusalemu, lakini wewe huna taarifa. Haya mambo yamefichwa kwako. Sasa kwa sababu yamefichwa kwako, huu mlango hautaweza kuutumia, huu mlango hautaweza kupita, na kwa sababu hautaweza kuutumia huu mlango, hautaweza kupita kwenye huu mlango, maana yake hiki ambacho kilikusudiwa kwako kwa majira haya unakipoteza. Na kwa sababu unakipoteza, siku zinakuja ambazo adui zako watakuwa na nguvu kuliko wewe, watakuzingira pande zote, wakujengee boma, wakuangushe chini na watoto wako, kilio na kusaga meno hapo, kwa sababu hukutambua saa ya kujiliwa kwako. Mungu anapokuja kwako anafungua milango. Anapofungua milango, kuna vitu amekusudia vilete kwako. Usipokuwa na taarifa vinakupita. Funguka mtu wa Mungu. Shetani anaweza kukuzuia usiitumie fursa uliopewa na Mungu. Anaweza kukuzuia. Shetani anaweza kukuzuia usipite kwenye mlango uliopewa na Mungu. Anaweza kukuzuia. Unakumbuka kitu ambacho Paulo aliwaambia Wathesalonike? Nilitamani kuja kwenu, maana yake alisikia msukumo wa kimungu ndani, nije kwenu mara ya kwanza, mara ya pili, lakini nilizuiwa. Paulo anasema alizuiwa. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wa pili. Wathesalonike wa kwanza mlango wa pili. Kuna mtu anayenisikiliza hapa?
Watu wa Temboni, yuko anayenisikiliza hapa? Watu wa Temboni, yuko anayenisikiliza hapa? Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wa pili. Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza mlango wa pili, ule mstari wa 18 ndio ninaolenga. Wathesalonike wa kwanza mlango wa pili mstari wa 18. Anasema hivi, kwa hiyo tulitaka. Hilo neno tulitaka lina nguvu sana. Tuliadhimia, tulikusudia, tulipata msukumo wa ndani. Kumbuka Paulo alikuwa anaongozwa na Roho Mtakatifu. Tulitaka, tulitamani, tulipanga, tuliona hiyo fursa. Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu. Naam, mimi Paulo, mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Nitaka ulione hilo neno, shetani akatuzuia. Shetani anaweza kukuzuia usiende mahali ambako Mungu anataka uende. Shetani anaweza kukuzuia usipokee kile ambacho Mungu anataka ukipokee. Shetani anaweza kukuzuia. Nitaka ulione hilo neno, shetani anaweza kukuzuia usipite kwenye huo mlango uliopewa na Mungu. Nikawa najiwazia tu mwenyewe, Mungu aliponitembelea nisingemuelewa na nisingempokea, kingetokea nini baadaye? Je, ningepata neema ya kujiliwa kwa mara ya pili tena au mara ya tatu au mara ya ngapi? Sifahamu. Lakini Mungu alinipa neema ya kuelewa ule wito, yale mafunuo, yale maono, na alinipa neema ya kutii, kufuata hatua ambazo aliziweka mbele yangu. Ndio maana leo nimefika mahali ambako nimefika. Najaribu kujiwazia tu mwenyewe, ningepoteza ile neema, ningepoteza ile neema. Bwana amefunua kwa maono, kwa mafunuo, ananiita nimtumikie. Sijaelewa au nimeelewa, nimekuwa na hofu, kwa sababu kwetu unaondokaje kwenye kuacha dini ya kifamilia? Si mawazo, maswali ni mengi. Nikiondoka hapa niende nikabatizwe kanisani pale, nitatengwa na familia, nitatengwa na ukoo, nitatengwa na jamii. Lakini Mungu aliinyamazisha kila aina ya hofu ili nitii cha Bwana. Wakati mwingine ili upite kwenye mlango ambao Mungu ameufungua mbele yako, lazima uombe neema ya kila hofu itiishwe chini ya miguu yako. Kuna wengine huwa wanapishana na hiyo milango na hizo baraka kwenye hiyo milango kwa sababu ya uoga, hofu. Mungu ainyamazishe hofu kwenye maisha ya kwako katika jina la Yesu. Mungu akuondolee mashaka na wasiwasi. Kama ni Bwana amekutembelea, kama ni Bwana amekuja amekufungulia mlango, Mungu akupe neema ya kuwa na ujasiri. Nimesema Mungu akupe neema ya kuwa na ujasiri. Nimesema Mungu akupe neema ya kuwa na ujasiri. Nimesema Mungu akupe neema ya kuwa na ujasiri ili uweze kufika kule ambako Mungu anakusudia ufike. Nimekusogeza hapa kwa Wathesalonike udake hiki. Shetani anaweza kuzuia cha Mungu kwako. Nagusa mifano michache michache tu leo kwa sababu naweka msingi. Unakumbuka habari za Daniel? Kwa kuvisoma vitabu alielewa mateso ambayo Mungu aliyazungumza kwa miaka 70 kwa watu wake yamefika ukomo. Muda wa hayo mateso umeisha, lakini bado mfalme wa Babeli ana nguvu, bado hawa ndugu wanateseka. Kwa kuvisoma vitabu akapata ufahamu, akaona mlango wa kutoka umeshafunguliwa, sisi hatuna taarifa. Kwa hiyo akaingia kwenye maombi ili apate nguvu za kupita kwenye huo mlango. Mlango wa kutoka kwenye mateso ulionayo, huo mlango umeshafunguliwa. Saa yako ya kutoka imefika, mbingu zimetangaza utoke. Lakini kama hauna ufahamu, unaweza ukabaki tena hapo kwa miaka mingine. Daniel kwa kuvisoma vitabu, Biblia inasema alipata kufahamu ya kwamba hesabu ya miaka iliyozungumzwa na Bwana kwa kinywa cha nabii Yeremia, utumwa wa miaka 70, kukaa chini ya kongwa la utumwa miaka 70 imefika mwisho.
Lakini mbona bado kongwa la utumwa lina nguvu kwenye shingo zetu? Mbona bado tunateseka? Mbona bado tunaumia, wakati saa hii katika ulimwengu wa roho mlango umefunguka tuwe huru? Mlango umefunguka tutoke hapa kwenye vifungo hivi, lakini mbona bado tuko pale? Kama ambavyo hata hapa naongea na watu wengine, milango ilishafunguka utoke kwenye hilo tatizo na bado uko pale pale. Nafikiri ni aina yako ya maisha, ni viwango vyako vya maisha. Kuna watu mko hapa mnaishi chini ya viwango vilivyokusudiwa na Mungu kwa majira haya, na unaona ni hali ya kawaida. Malango yamefunguka kwamba huyu mama majira haya awe pale, huyu mwanaume majira haya awe pale, huyu binti majira haya awe pale, huyu kijana majira haya awe pale. Malango katika ulimwengu wa roho yamefunguka, lakini aliyefunguliwa malango hana taarifa, hana ufahamu. Ni sawa sawa na habari za Gideon. Na kugusia mifano, mtu wa Mungu, ikutafakarishe. Mbingu zimefunguka kwamba huu ni wakati wa kutoka kwenye utumwa wa Midiani, Israeli atoke. Shujaa ipo kwenye shinikizo huko la ngano, kusagia ngano, pepetea ngano. Malaika anakuja na taarifa ambazo Gideon hazielewi. Anambia unachokifanya sio wakati wake. Huu ni wakati wa kuishi kifalme, sio kutumikishwa tena na hawa wa Midiani. No, ni ratiba nyingine imefunguka. Kwa hiyo amka uwe na ufahamu. Ni maombi ya Isaac Omari, siku ambazo Mungu amenipa hapa. Nilitamani sana nianze na nyinyi jana Jumapili kwenye ibada, lakini ratiba zilikuwa zimenikamata. Na hata hivyo nilitamani pia tufike Jumapili hapa wote tarehe 13, lakini tayari tulikuwa nikaanze mkutano mahali. Lakini nachoamini mpaka Jumamosi kuna mtu atakuwa amevuka mahali, amesogea mahali fulani. Na muamini Mungu aliyenipa siku hizi 6 za kukaa na wewe hapa, hautabaki mahali ambako nimekukuta leo. Kuna kitu tu Mungu atafanya. Sema amina. Mama mmoja pale Msasani mwezi uliopita, nilikuwa Msasani pale, mkutano mkubwa wa Injili. Ukiweza kufuatilia YouTube yao ifuatilie, nilifundisha somo la muhimu sana pale, kujinasua na malango ya uharibifu, roho za uharibifu za malango ya kifamilia na mahali ulipo. Ukiweza kufuatilia Msasani, ukipata muda fuatilia. Nilikuwa pale tarehe 22 mpaka tarehe 29. Ilikuwa baraka sana ya mwezi uliopita. Mama mmoja anasema, mtumishi wa Mungu, kuna kitu umekizungumza, nimekaa kwenye Ukristo miaka yote, nimezaliwa kwenye Ukristo, hili sijawahi kuliona, sijawahi kulisikia. Basi mama, sikiliza, hilo tanzi ndo linakomea hapo, linatokea hapo. Ulishatolewa miaka mingi iliyopita, ulikuwa tu unaufahamu. Na kuna aina ya maombi tulifanya, mama akawa na ushuhuda. Mama akawa na ushuhuda. Kuna vitu kwenye Biblia usipokuwa na ufahamu navyo, unaweza ukawa unapiga mark time huko pale pale. Unaona kama unaenda, kumbe uko pale pale. Paulo anasema nisiwe mtu anayepiga ngumi hewani. Hatuvurugwi na mapepo na adui na maroho ya uharibifu kwa sababu hatuombi. Kuomba tunaomba. Kuomba tunaomba. Isaac Omari nilikuwa ninaomba, hata muda huu ninaomba kabisa, tunafunga. Lakini kama tunakosa ufahamu wa kuelewa mambo katika ulimwengu wa roho, tutakuwa tuko pale pale. Usikubali kuwa muombaji ambaye ni kipofu, muombaji ambaye anaomba alafu haoni. Usikubali kuwa muombaji ambaye ni kiziwi, muombaji ambaye anaomba alafu asikii Mungu anasema nini. Usikubali kuwa muombaji ambaye ni kiwete, muombaji ambaye anaomba alafu atembei, hakuna mahali anasogea. Kataa. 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 Hakuna mahali Mungu atasemwa katika hali ya ukamilifu wote wa neno lake pasiwepo na mtembeo wa nguvu za Mungu. Hakuna. Popote ambako Mungu atatajwa na neno lake bila hila, bila unafiki, lazima pawepo na nguvu za Mungu, mtembeo wa nguvu za Mungu, udhihirisho wa nguvu za Mungu. Mungu anajitegemea, hatumsukumi, anajitegemea. Ni sisi kukaa tu kwenye nafasi. Vingi vimezuiwa na nani? Na adui. Shetani amezuia vingi.
Ni maombi yangu Isaac Omari, kabla sijamaliza kwenye hii madhabahu, chochote ambacho Mungu alikifungua kwako na shetani akakizuia kikaachiliwe katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Nimesema chochote ambacho Mungu alikifungua kwako na adui alikizuia kikaachiwe kwako katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Nimesema chochote ambacho Mungu alikifungua kwako na mapepo yamezuia, malango ya kuzimu yamezuia, Mungu akakifungue hicho kwa mara nyingine tena katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Na kikifunguliwa mara hii, macho yako ya nje yaone na macho yako ya ndani yaone. Kikifunguliwa mara hii, masikio yako ya nje yasikie na masikio ya ndani yasikie. Kikifunguliwa mara hii, ufahamu wako wa nje uelewe na ufahamu wa ndani uweze kuelewa, na Bwana akupe neema ya kupita kwenye huo mlango ambao ataufungua mbele yako. Kama hayo makofi ni kwa ajili ya Mungu wetu aliye hai, ungepiga mazuri kuliko hayo. Piga, sema haleluya. Alafu geukia jirani mwambie kuna mahali ninaelekea. Hajakusikia, mwambie kwa mara ya pili, kuna mahali ninaelekea. Mwambie kuna mahali ninaenda. Ninasikia nguvu ya Mungu ndani yangu mahali hapa. Kuna mahali tunatoka na kuna mahali tunaelekea. Watu wa Temboni tunamtumikia Mungu asiyezoeleka. Usiniambie uzoefu wako wa kukaa kanisani miaka 100 hautanisaidia. Tunamtumikia Mungu asiyezoeleka, ni mpya kila siku, anaitwa ni Mungu ambaye ana jambo jipya kwa watu wake, hazoeleki. Inua mkono wako kulia juu, sema Mungu uliye hai, kila mlango uliobeba baraka yangu ndani ya mwaka huu, miezi 6 ya kwanza, huo mlango uliozuiwa na adui, uliokamatwa na adui, uliofungwa na adui, jioni ya leo ninaufungua, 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 ninaufungua. Kila mlango uliobeba baraka yangu ndani ya mwaka huu kwa miezi 6 ya kwanza niliyoimaliza, na hiyo baraka imezuiliwa na adui, jioni ya leo kwa jina la Yesu ninadai, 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 ninadai huo mlango ufunguke tena, huo mlango ufunguke tena, na hiyo baraka iweze kuachiliwa kwa jina la Yesu. Wanaopokea wangempigia Yesu makofi mazuri ya shangwe na vigelegele. Maisha ya kiroho ni vita. Maisha ya kiroho ni mapambano. Usikubali kunyamazishwa langoni. Kisha ona mlango wangu ni huu, rudi kwa Mungu vizuri, mwambie Mungu, huu mlango nimeuona, shetani asije akanishinda akaninyang'anya baraka yangu katika huu mlango. Hatuoni aibu tunaposema na adui langoni. Usisubiri adui mpaka ameingia ameharibu kila kitu. Hapo hapo kwenye lango la baraka yako usione haya. Kaa na Mungu vizuri. Biblia inasema hawataona aibu, hawataona haya wanaposema na adui langoni. Hebu beba na hii mistari miwili. Kitabu cha Zaburi ya 127. Zaburi ya 127. My Lord, my God. Zaburi ya 127 mstari wa 4 na mstari wa 5. Zaburi ya 127 na ulenga mstari wa 4 na mstari ule wa 5. Na mtu mmoja aseme amina. Biblia inasema hivi. Kama mishale mkononi mwa shujaa ndivyo walivyo wana wa ujanani. Angalia mstari wa 5. Heri mtu yule aliyelijaza podo lake hivyo, naam, hawataona aibu wanaposema na adui. Wapi? Wanaposema na adui wapi? Wanaposema na adui wapi? Wanaposema na adui langoni. Kwenye lango la nini? Adui ameinuka kwenye lango lako la baraka. Usione haya, usinyamaze. Usione haya, usinyamaze. Usione haya kusemeshana na adui langoni. Kwa nini lazima usemeshane naye? Anakuambia upokee hicho. Ukinyamaza upokei kweli, hupiti hapo. Ukinyamaza upiti kweli, husogei.
Ukinyamaza usogei kweli, ndoa yako haitoki hapo. Ukinyamaza haitoki kweli, mwanao havuki hapo. Ukinyamaza havuki kweli, huendi. Ukinyamaza kweli huendi. Mungu akupe neema ya kusimama imara kwenye kila mlango wa baraka yako. Adui anapoinua vita kushindana na wewe, kukuzuia hiyo baraka, mbingu zisimame upande wako. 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 Mbingu zisimame upande wako mpaka umevuka ng'ambo ukiwa na huo baraka ambao Mungu amekupa. Saa 2 kasorobo tayari, simama kwa miguu yako. Tumeweka msingi kidogo leo, nataka niombe na wewe. Tulikubaliana ofisini ya kwamba isifike saa 2 kamili tuwatoe watu wakiwahi kwenda nyumbani na kesho watakuja tena. Nataka niombe na wewe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nataka tuanze kuweka msingi wa toba. Jamani, nilikuwa na wasalimu leo na kuwaonyesha tunakoelekea. Na kuwaonyesha tunakoelekea. Nilitamani kuanza jana ibadani, lakini ratiba zilibanana. Lakini pia jana ilikuwa ni siku ya vijana. Sema amina. Kwa ni vizuri pia vijana nao wakapewa nafasi sawa sawa na kalenda inavyoongoza. Funika macho yako upate utulivu. Tutatoa sadaka baadaye kidogo. Nataka niombe na watu kwanza hapa. Funika macho yako upate utulivu wa ndani. Ingia chumba chako cha ndani katika roho yako. Roho Mtakatifu yuko hapa. Kuna maeneo Mungu anakusemesha kitu. Huu mlango ni wa kwako, huu mlango ni wa kwako, huu mlango ni wa kwako. Na unaonyeshwa hii milango kabisa ilifunguka kwako, lakini hukuwa na umuhimu nayo, hukuwa na msisitizo nayo, hukuwa na utayari nayo. Mungu bado ana Roho wa Mungu anaugua ndani yako, anasema hiki kinatakiwa kuzaliwa mwaka huu. Kilikuja Januari hukuelewa, kimekuja Februari hukuelewa, kimekuja March hukuelewa, kimekuja April hukuelewa, kimekuja May hukuelewa, kimekuja Juni hukuelewa. Ukiwa na utulivu wa namna hiyo, kuna maeneo Roho wa Mungu anakusemesha, na kuna maeneo mengine ni maombi yako, ni kilio chako kwa Bwana Mungu afanye kitu. Kuna vitu Mungu atakuwa anakuzungumzisha ndani yako taratibu. Nataka nianze na wewe kwa toba jioni hii ya leo. Nataka nianze na wewe kwa toba. Kila mahali ambako Mungu alikusemesha na ukusikia au ulisikia hukuelewa, Mungu aturehemu. Alikuonyesha hukuona au uliona hukuelewa, Mungu aturehemu. Mungu aturehemu. Mungu aturehemu. Maisha ni nafasi. Maisha ni nafasi. Zikitokea tumia, usipoitumia inapita. Maisha ni fursa. Maisha ni fursa, zikitokea tumia, usipotumia zinaondoka. Maisha ni malango, yakifunguka pita, usipopita yanafungwa. Rabosaya. Kuna maeneo Mungu anakusemesha, kuna milango Mungu aliifungua, hukuweka uzito, hukuweka umuhimu, hukuwa na utayari. Uliona kama vitu vya kawaida tu, kama mawazo yako tu unawazawaza, kama ndoto zako tu za kawaida unazoziota. Kumbe Mungu alikuwa amekuja, anasema ni sasa, hili jambo ni sasa, hili jambo ni sasa. Mwambie Mungu, naomba rehema ndani ya roho yako. Kamate Mungu vizuri. Tunaanzia hapo, tukiweka msingi wa toba, tukiweka msingi wa kuomba rehema, tukiijenga nyumba yetu kutokea pale, tutafika mahali pazuri, mahali pazuri ndani ya roho yako. Nyenyekea mtu wa Mungu, pondeka mtu wa Mungu. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika. Rabosaya, na kupondeka, e Mungu hutaudharau. Hebu sogea mbele za kiti cha enzi cha Bwana taratibu huko ndani. Mungu anapokusemesha, kuna maeneo unaona Mungu anakusemesha, anakuonyesha hili eneo hapa, huu ni mlango ulipewa hukuelewa, huu ni mlango ulipewa hukuelewa, huu ni mlango ulipewa hukuelewa, huu ni mlango ulipewa hukuelewa. Mwambie Mungu ninaomba toba jioni ya leo. Mwambie Mungu ninaomba toba jioni ya leo. Mwambie Mungu ninaomba toba jioni ya leo. Kila mmoja wetu hapa na maisha ya kwake. Kila mmoja wetu hapa na maisha ya kwake. Kila mmoja wetu ana maisha ya kwake. Maisha yetu hayafanani. Kila mmoja na maisha ya kwake. Una aina ya maisha ya kwako. Angalia maeneo ambayo Roho wa Mungu anakuonyesha. Angalia maeneo ambayo Roho wa Mungu anakupeleka. Oh, mwambie Baba, ninatubu kwa ajili ya huu mlango uliufungua kwangu sikuuona, uliufungua kwangu sikuuelewa, uliufungua kwangu sikuupokea. Ninatubu jioni ya leo. Ninatubu jioni ya leo. Ninatubu jioni ya leo. Hebu mimina moyo wa toba mbele za Bwana. Mimina moyo wa toba, moyo wa toba mbele za Bwana, moyo wa toba mbele za Bwana, moyo wa toba mbele za Bwana. Mimina moyo wa toba, mimina moyo wa toba. Kuna vitu nashuhudiwa ndani ya roho yangu. Mungu alikusemesha, Mungu alikuonyesha, lakini hukuelewa, hukuweka msisitizo, hukuweka umakini. Ribasaya, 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 ribasaya. Tunaye Mungu wa nafasi ya pili, tunaye Mungu wa nafasi ya pili. Mimina moyo wa toba, nione watu wanaomimina moyo wa toba mbele za Bwana. Moyo wa toba, moyo wa toba Temboni, moyo wa toba Temboni, moyo wa toba Temboni. Usikubali maisha ya kawaida. Wewe sio wa kawaida, hujambeba Mungu wa kawaida. Usikubali viwango vya kawaida. Wewe sio wa viwango vya kawaida. Viwango vyako vina Mungu aliye hai. Ribosaya, ribababo shantarabosaya. Mimina moyo wa toba, moyo wa toba, mimina moyo wa toba, moyo wa toba, mimina moyo wa toba mbele za Bwana, moyo wa toba mbele za Bwana. Tuweke msingi wa toba Jumatatu ya leo, tuweke msingi wa toba, tuweke msingi wa toba, tuone kule Mungu anatupeleka, tuone kule Mungu anatupeleka. Tuweke msingi wa toba, tuweke msingi wa toba, tuweke msingi wa toba, tuone kule Mungu anatuchukua, tuone kule Mungu anatuchukua, tuone kule Mungu anatupeleka. Tuweke msingi wa toba, tuweke msingi wa toba. Mimina moyo wako mbele za Bwana. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. E Mungu, hutaudharau. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. E Mungu, hutaudharau. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. E Mungu, hutaudharau. Rabasheke mayanta. Nahisi uwepo wa Bwana, nahisi uwepo wa Bwana. Kuna mtu mmoja uko kwenye ibada hii unashuhudiwa kabisa viwango ulivyo navyo sio vya kwako. Umecheleweshwa mno, umecheleweshwa mno, umecheleweshwa mno. Mwambie Mungu, nikumbuke tena jioni ya leo. Yumkini neno hili ni kwa ajili yako, uinuke tena. Usikubali kufia hapo. Usikubali kufia hapo. Usikubali kufia hapo. Safari yako haijafika mwisho bado. Mwambie Mungu ni rehemu. Mwambie Mungu niguse tena. Mwambie Mungu nitazame tena. Mwambie Mungu niangalie tena. Mwambie Mungu niinue tena. Mwambie Mungu nifungulie tena. Mwambie Mungu nionyeshe tena. Nionyeshe tena. Yawe, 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 nionyeshe tena. Ng'ang'ana na Bwana kama Yakobo. Ng'ang'ana na Bwana kama Yakobo. Kuna vitu vinaondolewa kwako. Kuna vitu vinaondolewa kwako. Kuna vizuizi vinaondolewa kwako. Unapoendelea kufanya hiyo toba, kuna vizuizi vinaondolewa kwako. Unapoendelea kufanya hiyo toba, kuna vizuizi vinaondolewa kwako. Turehemu e Bwana. Turehemu e Bwana. Maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea.
Ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu, na kuifufua mioyo yao waliotubu. Nyenyekea, nyenyekea, nyenyekea. Kuna neema inaachiliwa juu yako jioni ya leo. Kuna neema inaachiliwa juu yako jioni ya leo. Kuna neema inaachiliwa juu yako jioni ya leo. Kuna neema inaachiliwa. Kuna neema inaachiliwa. Kuna neema inaachiliwa. Kuna neema inaachiliwa. Kuna neema inaachiliwa juu yako. Nyenyekea chini ya mkono wa Bwana. Nyenyekea chini ya mkono wa Bwana. Nyenyekea chini ya mkono wa Bwana. Mwambie Baba nisamehe. Mwambie Baba ni rehemu. Rababababababababosa. Temboni, nyenyekea chini ya mkono wa Bwana. Kuna viwango tunaenda. Kuna majira mapya yanafunguliwa. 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 Ribosaya, yasiyowezekana kwa wanadamu. Yasiyowezekana kwa wanadamu. Yasiyowezekana kwa wanadamu. Rabababababababosa, yasiyowezekana kwa wanadamu. Yasiyowezekana kwa wanadamu. Kwa Bwana, na isiwepo Bwana kwenye hii madhabahu. Na isiwepo Bwana kwenye hii madhabahu. Na isiwepo Bwana kwenye hii madhabahu. Yasiyowezekana kwa wanadamu. Yasiyowezekana kwa wanadamu. Nasimama kinyume na kila aina ya nguvu za giza. Nasimama kinyume na kila aina ya mapepo. Nasimama kinyume na kila aina ya majini. Nasimama kinyume na kila aina ya uchawi. Nasimama kinyume na kila aina ya roho za mikandamizo. Rabosaya, waliokukandamiza kwenye maisha yako, waliotesa afya yako, waliotesa ndoa yako, waliotesa uzao wako, waliotesa uchumi wako, waliokuchelewesha njiani, mbingu zipo kinyume chao jioni ya leo. Mbingu zipo kinyume chao jioni ya leo. Mbingu za Bwana zipo kinyume chao jioni ya leo. Mbingu za Bwana zipo kinyume chao jioni ya leo. Kamba walizokufunga nazo njiani zinakatika jioni ya leo. Ribabababa, ribababosa. Kamba walizokufunga nazo njiani zinakatika jioni ya leo. Minyororo waliokufunga nayo njiani inakatika jioni ya leo. Mikatale yao, mikatale yao, mikatale yao inakuachia jioni ya leo. Vifungo vyao vinakatika, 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 vifungo vyao, vifungo vyao, vifungo vyao, vifungo vyao vinakatika. Naona majira mapya kwa mtu. Naona majira mapya kwa mtu. Naona majira mapya kwa mtu. Naona majira mapya. Naona ukurasa mpya unafunguliwa. Ukurasa mpya unafunguliwa. Ribosaya. New chapter, new page, new chapter, new page, new chapter, new page. Ribosaya, ribosaya. Pokea uwezo wa Mungu mahali ulipo. Kuna vitu vinaondoka kwenye maisha yako, vilivyokuumiza, vilivyokutesa, vilivyokuumiza, vilivyokutesa, vinaondoka kimoja baada ya kingine, vinachomoka, vinachomoka. Miguu yako inafunguliwa, hizo kamba zinakatika, miguu yako inafunguliwa, miguu yako inafunguliwa, miguu yako inafunguliwa. Rabosaya, umezunguka huo mlima, imetosha. Umezunguka huo mlima, imetosha. Umezunguka huo mlima, imetosha. Umezunguka huo mlima, imetosha. Bwana amekujulia, Bwana amekujulia, Bwana amekujulia, Bwana amekujulia, Bwana amekujulia. Oh, riandarababosa ripapapako. Rabababababosa. Ribababosa, ribababosa. Yahweh, Yahweh. Hey! Ribosaya, popote ambako ulikanyaga kwa nyayo za miguu yako wakavuruga kibali chako, Wakavuruga nyota yako, wakavuruga mwelekeo wako, nyayo zako zinakombolewa, nyayo zako zinakombolewa, miguu yako inafunguliwa, hatua zako zinakombolewa. Unatoka kwenye magereza yao, unatoka kwenye magereza yao, unachomoka. Ribababababababosa. Hey! Walivyokulisha usiku wa manane vikaua hatima yako. Walivyokunywesha usiku wa manane vikaua hatima yako. Vinatoka vyote, vinatoka vyote, vinatoka vyote, vinatoka vyote. Walivyokulisha usiku wa manane vikaua hatima yako. Walivyokunywesha usiku wa manane vikaua hatima yako. Walivyokulisha usiku wa manane vikaua hatima yako. Walivyokunywesha usiku wa manane vikaua hatima yako. Vinachomoka vyote, vinachomoka vyote, vinachomoka vyote, vinachomoka vyote, vinachomoka vyote, vinachomoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Oh, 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 Yesu, Yesu. Mikono yangu nainua juu. Praise him, Jesus. Mikono yangu nainua juu, ninakusifu na kushukuru na kuinulia mikono yangu, mikono yangu, mikono kuinulia mikono yangu. Katikati ya uwepo wa Bwana, Biblia inasema, na mtu mtaua akuombe wakati unapopatikana. Na mtu mtaua akuombe wakati unapopatikana. Katikati ya uwepo wa Bwana, jiunganishe na sadaka yako nzuri. Jiunganishe na sadaka yako nzuri. Jiunganishe na sadaka yako nzuri. Usije mbele za Bwana mikono mitupu. Kuna muunganiko, neno unalolisikia, maombi unayoyaomba na sadaka unayoitoa. Jiunganishe na sadaka yako nzuri. Simama na hiyo sadaka tukamwombe Mungu tena. Najua nguvu za Mungu ziko juu yako. Muda wetu umesogea. Kanisa halifungwi kujisikia kubaki kuendelea kuomba, baki endelea. Inua sadaka yako juu, kila mmoja inua sadaka yako juu. Sema, Mungu uliye hai, ninajiunganisha kwenye madhabahu yako na sadaka yangu. Wiki hii ni wiki yangu ya kuvuka, ni wiki yangu ya kutoka. Sadaka hii ikafungue malango katika wiki hii. Chochote cha kwangu adui asizuie, chochote cha kwangu mapepo yasizuie, chochote cha kwangu majini yasizuie, chochote cha kwangu wachawi wasizuie, chochote cha kwangu kuzimu isizuie, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen. Njoo toe sadaka, mtuwekee chombo tutoe sadaka. Sijajua utaratibu wenu ukoje.
Njoo toe sadaka alafu urudi hapo niongee machache nimalize. Praise team, wimbo wote Mungu anaowapa karibu, kama ni ule ule sawa, kama ni mwingine karibuni. Njoo toe sadaka alafu rudi mahali pako niongee machache, niwakaribishe viongozi waje wamalize ratiba ya leo. Karibu. Praise team.
Neema ya Mungu ni kubwa mno, inauisha roho yangu. Ninakusifu na kushukuru, na kuinulia mikono yangu juu, mikono yangu
Mikono yangu nainua juu, mikono yangu nainua juu, ninakusifu na kushukuru,
nainua juu, mikono yangu nainua juu, ninakusifu na kushukuru Yesu. Oh,
kuinulia mikono yangu juu,
Yesu, mikono yangu nainua juu,
mikono yangu nainua juu,
mikono yangu
mikono yangu
Yesu,
nainua juu,
ninakusifu na kushukuru
ninakusifu na kushukuru,
Baba yangu, na
kuinulia mikono.
mikono yangu juu.
Pigie Bwana Yesu makofi mazuri, mpigie Bwana makofi. Muongezee Bwana sadaka ya mashangilio, sadaka ya mashangilio, sadaka ya mashangilio, sadaka ya mashangilio, sadaka ya mashangilio kwa Bwana. Haleluya. Sasa niombe ukae. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana ninyi ambao Mungu amenipa kama mtaji wangu wa kwanza nao siku hii ya kwanza. Asante sana, asante sana. Mungu atupe neema. Nafikiri kwenye 12:30 hivi au saa 1 kasorobo tutakuwa nasimama kuanza somo ili saa 2 kasorobo tuwe tunamaliza. Amina. Au saa 2 kamili. Lakini ni kuandae mtu wa Mungu Ijumaa na Jumamosi, siku za kipekee kwa ajili ya maombezi. Si kwamba siku zingine tutakuwa tuombi, hapana. Tutakuwa tunaomba kama kawaida na kuwaombea watu, lakini tumezitenga siku hizi mbili za kipekee. Lakini pia ile Jumamosi tukimaliza tutakuwa tuna sadaka maalum ya kusimama nayo kwenye madhabahu ya Mungu. Nitaizungumza vizuri siku za mbele hapo. Amina. Amina watu wa Mungu. Mbona kwenye sadaka sauti zimepungua? Kwenye sadaka sauti zimepungua. Kuna shida gani hapo? Ndio mlango wa kupita huo. Sema amina. Nimkaribishe mratibu itifaki izingatiwe ili amlete kiongozi wa usharika kumaliza ibada ya leo. Karibu mtumishi wa Mungu. Makofi wakati mtumishi wa Mungu anakuja.
Pesu tena makofi mazuri na ya shangwe na vigeregere kwa Bwana. Wangapi wa Mungu amewahudumia tena katika siku hii ya kwanza? Hata mimi Mungu amenihudumia. Mungu akubariki sana mwalimu kwa chakula ambacho Bwana amekubebesha, na tuna imani kabisa mioyo yetu imeshiba, si ndio wana wa Mungu eh? Pesu tena makofi kwa ajili ya huo utumishi ambao Bwana amempa mtumishi wa Bwana. Basi kwa nafasi hii, kwa moyo wa unyenyekevu kabisa, ni mkaribishe mwinjilisti wetu wa usharika pate kuzungumza machache na kututamkia baraka tunapokwenda. Lakini usisahau kesho kuwahi mapema. Leo tumechelewa kidogo, niombe praise and worship tuwahi mapema sana kesho kuweka ratiba vizuri, na wale kundi la maombi tuendelee kuendelea kuombea hii semina. Lakini pia ukawe tangazo kwa ajili ya mwingine ya kwamba semina hii inaendelea na Mungu wetu wa mbinguni yuko hapa kwa ajili ya kutuhudumia. Amen. Karibu mwinjilisti, tupe Yesu makofi wakati baba anakuja pia. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Ni mwanzo mzuri wa semina yetu ya wiki nzima hii, na jambo zuri na la baraka sana ni kuwashirikisha wengine ili tuweze kupokea neema hii kwa pamoja. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki, akupe tena neema ya kutumika katika madhabahu hii katika siku zilizosalia. Na ikimpendeza Mungu, kesho saa 12:30 mtumishi aweze kusimama ili tuwe na muda wa kutosha wa neno pamoja na maombi. Sisi tutaanza mapema kipindi cha sifa, lakini saa 12:30 mtumishi aweze kusimama. Kwa hiyo nikualike kuwahi, tuanze pamoja na tumalize pamoja. Basi baada ya kusema hayo, ninaomba tusimame. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kiisha Mwokozi atanitosha. Kwako, kwako Yesu nasema, ndiwe, ndiwe mwamba ni salama, ndiwe, ndiwe mwamba ni salama. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake naye akupe amani. Katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Praise team, karibuni kwa wimbo wa sifa tunapoagana. Mungu akutendee mema.
Unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu. Unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu. Unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu.
unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu.
unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu.
unaweza, unaweza.
Unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu.
Cheza namna hiyo. Unaweza, unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu.
unaweza.
Unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu.
Ubakile, ubakile,
Ubagile, ubagile, ubagile mwana wa